Halo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu leo tujifunze na namna moja au nyingine ya kuendelea kutambua mbegu. Hii ni mbele yako ni aina ya ua ambao ni jamii ya cactus. Ukilitizama kwa makini unaweza ukasema ni halina utofauti kabisa na mbegu zetu za dragon, lakini hili mara nyingi miche yake yote inakuwa na pande nne. Miche michache sana utaikuta ina pande tatu. Tofauti na dragon ambalo miche mingi inakuwa na pande tatu, lakini miche michache inakuwa na pande nne. Na dragon kuwa na pande nne ni sehemu mojawapo ya kutambua kwamba dragon letu au mbegu yetu ni imekomaa vizuri kiwango cha kuweza kuzalisha matunda. Kwa hiyo hii ni aina ya ua, sijui linaitwaje, lakini najua ni jamii ya cactus. Sasa kuna watu wamejitokeza ambao wanasema wanauza mbegu za dragon, lakini kiukweli si mbegu za dragon. Uhalisia ni aina ya maua haya ambao wanayauza kwa bei ya shilingi 2500. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania, unatakiwa uchukue tahadhari za kutosha dhidi ya chanzo cha mbegu zako za matunda. Tunda la dragon ni tunda adimu na ni tunda ambalo halipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo mbegu zake vile vile zinawafanya watu waone kama ni fursa ya kufanya biashara. Kwa hiyo utakapowakuta wanasema wanauza mbegu kwa bei rahisi kiasi hicho, unatakiwa ujiulize na uwe na uhakika kwamba ni dragon kweli kweli. Lakini tuone utofauti kidogo hapa. Kwanza, miche yote yenye pande nne utaikuta ni miembamba. Kama ni mkubwa, basi utaangalia ncha za miba. Ncha za miba zitakuwa karibu karibu sana, kutoka ncha moja mpaka nyingine zitakuwa karibu, lakini miba itakuwa zaidi ya minne. Dragon linakuwa na miba minne tu, kuanzia mitatu mpaka minne, ncha hizi za miba hizi. Lakini hapa utaona miba zaidi ya minne. Kwa hiyo sehemu zingine ukihesabu miba saba, sita, unaona. Na ncha ya miba ya dragon inakuwa ni miba tu na weupe weupe huu ambao unaonekana kama kawaida, na hili na lenyewe linao. Lakini tofauti wake ni kwamba dragon yenyewe nyoya nyoya meupe, manyoya meupe, weupe huu wa katikati hata dragon linao, lakini kuna manyoya ambayo ni meupe, ni misiri ya miba lakini ni manyoya. Lakini vile vile lenyewe linakuwa lina jinyongolota sana ukifananisha na dragon. Dragon likipata sehemu nzuri ya kunyoka au ya kubembea kama hii, litakwenda limebembea bila kupinda pinda. Lakini hili ukilitizama unaona limejinyongolota, limepinda, halijanyoka moja kwa moja kwenda chini, lakini lina nafasi yote ambayo haina kizuizi chochote, lakini limeshindwa kunyoka. Kwa hivyo utakuwa umejua kwamba hii sio dragon. Lakini vile vile sina uhakika kwamba nikilikata kwa ndani linakuwaje, lakini kiungo chake kutoka kwenye kiungo mpaka kuanza nyama za tawi jingine ni karibu sana ukifananisha na tunda la dragon. Tunda la dragon linakuwa na umbali mrefu kati ya tunaita primary cuttings na secondary cuttings. Primary na secondary cuttings. Yaani lile tawi unapolitoa pale kikonyo chake kinakuwa mara nyingi ni kirefu sana ukifananisha na haya. Na haya yanakuwa na manyoya manyoya mengi, design ya kama sponge fulani hivi, lakini ukivishika vinachoma, kitu ambacho dragon haina miba mingi kiasi hiki. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutakuwa tumejua kwamba hii ni mmea, ni jamii ya matunda, jamii ya cactus ambayo sifa nyingi za dragon na yenyewe inayo. Tunaona kwa mfano mizizi. Dragon ubavu mmoja huwa unatoa mizizi. Kwa hiyo unaona hata ili kuna baadhi ya ubavu ambao unatoa mizizi, na sehemu yote itakayokuwa imeegamia basi lina uwezo wa kutoa mizizi kama dragon. Kwa sifa zake zinafanana kwa sababu na lenyewe ni jamii ya cactus vile vile kama tunavyolijua tunda letu la cuttings aina ya dragon. Asanteni sana, karibuni. Tuepuke matapeli, jiridhishe na chanzo unachopata mbegu zako za matunda ya dragon. Sisi tunapatikana Arusha, Tanzania. Karibuni. Mbegu tunasafirisha mikoa yote. Bei ya mbegu ni shilingi 5,000. Mawasiliano yetu ni 0713.
191213. Asanteni.